Ambapo mojawapo ya habari ambazo zimeandikwa na magazeti mengi ni majipu. Mtanzania linaandika zuio umea Dar es Salaam ni feki, ni kauli ya hakimu kwa mujibu wa gazeti hili la Mtanzania. Mdee Kubenea wakamatwa, Simba Chawene atoa neno. Pichani polisi wakiwa wamemkamata mmoja wa wanafunzi wa chuo cha Mtakatifu Joseph waliokuwa wanaandamana kuelekea Wizara ya Elimu, Mafunzo ya Ufundi, Sayansi na Teknolojia Dar es Salaam jana hiyo kupeleka malalamiko yao baada ya chuo hicho kufungwa. Utata wagubika uteuzi bosi bandari. Zanzibar Leo linaandika sekeseke la umea da, polisi wawashikilia Kubenea Mdee. Habari nyingine inaandika kipindupindu cha ua 250, daktari ang'olewa kwa rushwa. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika CCM ya umbuka. Habari nyingine inaandika Makonda apingwa kila kona, walimu wamtaka aache kutumika, waibana serikali iwalipe madai yao. Polisi wawatawanya wanafunzi wa St. Joseph. Nipashe, mazito yaibuka uporaji benki kwa mabomu. Wananchi waeleza tangu majambazi walivyotoka msituni kwenda kuvamia benki, jinsi wengine walivyouliwa mbele yao. Ukurasa wa 12. Haya, hapa ni mtiririko wa matukio hayo. Saa 5 ya asubuhi majambazi walipita katika kijiji cha Churwi wakitumia pikipiki kuelekea Mbagala walipopora na kufanya mauaji ya polisi na raia kwenye benki ya Access. Saa 10 jioni siku hiyo hiyo Februari 26 watu walishuhudia majambazi yakirudi huku yakikimbizwa na polisi yakichuruzika damu miguuni baada ya kupigwa risasi, walitaka kuingia kwenye makazi ya watu kwa nguvu. Mtiririko saa 9 mpaka saa 10, saa 9 alasiri, alafu kuna harufu ya ugaidi. Pata gazeti hilo ujue uone mtiririko zaidi. Jamhuri limekuja na jipu lingine hapa, TBL jipu. Cleopa Msuya, Ami Mpungwe, Anodi Kileo ndani ya bodi. Wanatumia udhaifu wa sheria kukwepa mabilioni ya kodi. Kampuni tanzu zatumika kuhamisha faida nyingi nje ya nchi. Ndivyo linavyoandika Jamhuri lenyewe, kauli mbiu yake tunapoanzia tunaanzia wanapoishia wengine. Chini huku JWTZ waitwa wapi? Nunua gazeti ya Jamhuri. Majira, Majaliwa amtumbua jipu daktari Mtwara, amsimamisha kazi akidaiwa kudai rushwa ya 100,000, aagiza maduka yote ya dawa nje ya hospitali yafungwe. Pichani anaonekana PM Majaliwa Kassim Majaliwa akitoa agizo la kusimamishwa kazi daktari wa hospitali ya mkoa wa Mtwara Fortunatus Mahala kulia. Huyo bwana anaonekana huyu ndo aliotumbuliwa jipu huyo, baada ya kutajwa kuwa alidai rushwa shilingi 100,000 ili aweze kumtibu baba mzazi wa Tatu Abdallah wa pili kulia, anaonekana dada aliyojifunga ushungi hapo. Haya, Majaliwa alifanya ziara hospitalini hapo jana. Haya, Lima B akamatwa alala kituo cha polisi. Jambo Leo nipatashika uchaguzi Zanzibar, picha zinajieleza hapo. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini. Kirusi cha Ukawa cha iandama CCM ni masuala ya umea jijini Dar es Salaam. Haya, Mzee Moyo sasa amuasa Magufuli. Haya, habari nyingine inaandika baada ya Mr Ben Panya Road wawili wasakwa, ni Kanu na Goro mwenye asili ya Kiarabu. Pichani ni mshike mshike huo. Askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU wakiwa wamemkamata kiongozi wa wanafunzi chuo kikuu cha St. Joseph Campus ya Dar es Salaam katika barabara ya Kivukoni eneo la Magogoni jana. Wanafunzi hao walikuwa wakiandamana kwenda Wizara ya Elimu, Sayansi, Teknolojia na Ufundi kupeleka malalamiko yao. Haya, Nigeria na yenyewe yatumbua wafanyakazi 20,000, ni Wizara ya Fedha hiyo. Uhuru linaandika Majaliwa amtumbua jipu daktari kwa shilingi 100,000, atoa maagizo mazito kwa vigogo wa mkoa. Mgonjwa afichua siri alivyoombwa rushwa. Gwaride la utambuzi lafanyika hospitalini. Haya, habari nyingine sasa. Haya ndiyo maeneo hatari kwa dawa za kulevya da. Vinara waendesha mtandao wakiwa gerezani. Simu zatumika kusafirisha ndani nje ya nchi. Haya, mapambano ya polisi, majambazi ya shika kasi, matatu ya uwawa yanaswa na AK47 mabomu.
Habari Leo, wakazi 91 Msimbazi waamriwa kuhama, ni hukumu ya Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam. Walifungua kesi kupinga bomoa bomoa, lakini kuna habari picha hapa inasikitisha, inahuzunisha kweli. Wanafunzi shule ya sekondari Iyunga mkoani Mbeya wakiwa nje baada ya bweni lao kuteketea kwa moto jana. Picha ndogo ni bweni la wavulana lililoteketea. Habari zaidi ukurasa wa 3. Na daktari atumbuliwa kwa tuhuma rushwa ya 100,000. Kwenye magazeti yanaandika lugha ya Kiingereza, Daily News limeanza na huyo huyo daktari aliyetimbuliwa jipu huko Mtwara. Linaandika daktari, lakini linaandika afutwa kazi kwa rushwa ya shilingi 100,000. Haya, pichani anaonekana makamu rais Samia Suluhu Hassan akifungua warsha ya pili ya kimataifa inayojadili utafiti wa bioanuwai katika hifadhi ya kupunguza umaskini na uhifadhi wa viumbe hai na maendeleo endelevu kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ni jana mkoani Tanga. Haya, mahakama ya amuru wakazi 91 bonde la Msimbazi Mchikichini jijini Dar es Salaam kuhama maeneo hayo. The Guardian limekuja kivingine kabisa, linaandika kuhusiana na mlima wa deni la shilingi bilioni 765 unaolikabili shirika la umeme nchini TANESCO. Miongoni mwa madeni hayo, kwa mujibu wa gazeti hili, ni lile tata la IPTL la takriban shilingi bilioni 125, yumo pia Songas bilioni 214, wanaidai TANESCO. Haya, kuna habari nyingine, hii ni hususan kwa wakina mama na wale wenye umri wa kujifungua. Linaandika nusu ya watoto chini ya umri wa miaka 5 hawanyonyeshwi ipasavyo katika miezi ya kwanza ya uhai wao, jambo linaloelezewa kuchangia vifo takribani 270 vinavyotokea kila siku. Na imani potofu kwamba dada akinyonyesha sijui maziwa ataanguka nini, hayo ni maumbile ya Mwenyezi Mungu. Wanyonyesheni watoto, mwepuke vifo visivyo vya lazima. Twende kwenye kurasa za michezo, tunaanza na The Guardian. Tunaanza Guardian. Guardian linaandika Yanga kuweka kambi maalum kwa ajili ya mchezo wake wa ligi kuu bara dhidi ya Azam mwishoni mwa wiki, imeondoka jana jijini Dar es Salaam.